Ufunuo mpya unaangazia mateso ya Shakahola, ukifunua kuwa baadhi ya wafuasi walizikwa wakiwa hai. Ugunduzi wa kamati ya Seneti umetoa mwanga zaidi kuhusiana na vitendo vya kinyama vya Paul Mackenzie katika mauaji ya Shakahola. Kulingana na ripoti ya hivi majuzi ya Seneti inayoongozwa na seneta wa Tana River Danson Mungatana, Mackenzie aliwatesa baadhi ya wafuasi wake katika hali mbaya, akiwazika wakiwa hai kama sehemu ya ajenda yake mbaya. Ripoti hiyo inafichua mtindo wa kutisha wa ukatili katika vitendo vya Mackenzie. Inafichua kwamba yeye pamoja na washirika wake walizika baadhi ya wafuasi wake ambao walikuwa bado wanaishi. Hofu ya mafunuo haya haiwezi kupunguzwa. Wafuasi ambao walikutana na hatima hii mbaya walikuwa tayari kwenye ukingo wa kifo, wakistahimili mateso yaliyoweza kufikia kama matokeo ya fundisho la njaa, kuzikwa ukiwa hai, kupata kifo cha polepole na uchungu. Ufichuzi huu unasisitiza kuwa kuna hitaji la dharura la haki na uwajibikaji kwa matendo ya Mackenzie. Inatumika kama ukumbusho kamili wa kina cha upotofu ambao alikuwa tayari kuzama katika harakati zake za kutawala na kudhibiti. Manusura waliofaulu kuepuka hali hii mbaya wanashuhudia mambo ya kutisha yaliyotokea katika msitu wa Shakahola.